Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Bwana Haruna Niyonzima, kijana kutoka Misenyi kule Rwanda, anaagwa rasmi katika mechi dhidi ya Ihefu. Ukimzungumzia Haruna unazungumzia ni moja kati ya viungo ambao watakuwa wameweka alama katika soka la Bongo tangu alivyojiunga na miamba hii ya soka nchini Tanzania, Dar es Salaam Yanga Afrika, akianza kuhudumu Yanga Afrika mwaka 2012. Hassan Bumbuli,
Tupate nafasi ya kusikia kutoka kwake.
afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, anatuelezea tukio ambalo litafanyika siku hiyo wakati wanampa heshima fundi Fabregas Haruna Niyonzima.
Tunasema itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya Haruna Niyonzima. Kwa hiyo huo mchezo unakuwa ni mchezo maalum sana, na kuna kitu kikubwa sana tumekiandaa ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tunataka washabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga tujumuike kwa pamoja pale ili kushuhudia nini ambacho kitaendelea.
Naam. Kwa nini
Mbali na hiyo pia Haruna, kuna mambo mengine mengi tu ambayo yatafanyika siku hiyo kuambatana na siku yenyewe na mchezo wenyewe, kwa sababu kwanza ni mchezo ambao tunakwenda kusema ni mchezo wa mwisho kwa msimu huu kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunataka tujumuike kwa pamoja na mashabiki wetu wote wengi wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani. Mechi itakuwa saa 10 jioni. Kwa hiyo tuende kwa pamoja kwa wingi ili tukashuhudie matukio ambayo tutakwenda kuyafanya pale kwa ajili ya shukrani kwa mashabiki wote wa Dar es Salaam, lakini pia mashabiki wengine ambao tulikuwa tukifuatilia kwenye televisheni kwamba tunakwenda kumaliza msimu tukiwa vizuri na tunakwenda sasa kwa ajili ya fainali ya kombe la FA kule Kigoma. Kwa hiyo tunawaalika mashabiki waje kwa wingi pale Benjamin Mkapa. Tutaanza saa 10 mchezo wetu utakapoanza, lakini tutaendelea kidogo mpaka kama saa 12:30 hivi, kwa sababu baada ya mchezo kuna matukio mengi sana yatafuatia.
mara ya mwisho kufanya tukio hili ni dhidi ya beki Nadir Haroub Cannavaro, na tukio la Haruna Niyonzima unalizungumzia kwa ukubwa zaidi ya lile. Labda nini hasa sababu ya kuwa kubwa zaidi?
Kwanza ni heshima, lakini pili ni kutambua na kuthamini kile ambacho amekifanya ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo pamoja na yote, Yanga ni timu ya waungwana bwana. Yaani Yanga timu yetu sisi hatumpi jina baya mbwa ili ndio tumuue. Sisi tunasema tunafanya kila jambo kwa weledi, kwa uzuri, kwa fahari. Wengine utakuta mtu akitaka kumwacha au kuagana naye anampa jina bovu, mara apeleke sio hospitali, mara sio afanye nini. Sisi kwetu ni tofauti, tunataka kuonyesha tofauti na dunia itujue kwamba sisi ni waungwana, ni watu tofauti.
Kwa yule asiyefahamu ama aliyepoteza kumbukumbu, hebu mkumbushe Niyonzima tangu amejiunga na Young Africans ameitumikia kwa misimu mingapi na akiondoka na mataji mangapi, Hassan Bumbuli?
Sasa hiyo watu waendelee kusubiri, sio jambo la kuzungumza tu hivi hivi, wasubiri. Kuna mambo mengi tumewaandalia, tutayaweka sawa. Lakini alipojiunga tu msimu huo huo wa kwanza alitoa kombe la Afrika Mashariki na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2012. Kwa hiyo baada ya hapo aliendelea kuwa kwenye kikosi ambacho kilitoa mataji mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara mara tatu, na baadaye akatoka. Lakini pia tulitoa mataji mawili tena ya kombe la FA lilipokuwa nani limeanzishwa, lakini pia ngao ya jamii. Kwa hiyo kuna mataji yametoa, lakini kwa takwimu zaidi watu waendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, tutawekea kila kilichojiri kati yetu sisi, kati ya Young Africans na mwamba Haruna Niyonzima Fabregas ambaye anakwenda kupumzika sasa kwa masuala ya soka la ushindani kama hivi, na tutamuona siku ya Alhamisi.
Naam. Watu wanaamini kwamba kutokana na jinsi alivyohudumu ndani ya Young Africans huenda akabaki na akapata shavu lingine hapo kuendelea kubaki Jangwani.
Usichukue sana mambo mengine mazuri yanakuja, lakini tusubiri Alhamisi uone tukio zima linakwendaje na nini kitaendelea baada ya hapo.
Haya, Hassan Bumbuli akimzungumzia Haruna Niyonzima. Sijui kila mtu ukimuuliza anamzungumziaje Niyonzima ana namna ya kumzungumzia.
Yeah.
Tukianza na Mwakisu, unamzungumziaje? Ni kiungo wa aina gani, na wakati anaondoka Tuna Niyonzima ama Yanga wamezalisha Niyonzima wangapi? Kwa sababu kukaa Young Africans kwa kipindi kirefu, tafsiri yake huyu alikuwa ni mtu sahihi kwao, si ndio? Ama vipi? Yeah, ina maana lazima kuna watu wengine ili kuonyesha kwamba wamekuwa na wako vizuri, ina maana lazima wao wanaangalia replacement kwamba basi tupate kina Haruna wengine.
Yeah, inawezekana Faisal Salum ndiye mtu ambaye inawezekana akawa labda anacheza kama alivyokuwa akicheza Haruna Niyonzima, kwa sababu Faisal ni mbunifu, ingawa Faisal ana kitu kingine cha ziada ambacho alikuja kukionyesha wakati wa Mwalimu Mwinyi Zahera aliporejeshwa eneo la chini, ambalo naamini Haruna hawezi kucheza kwa namna ile, kwa sababu si mporaji wa mipira, lakini ni kiungo ambaye ni mbunifu ambaye anapenda kucheza soka huru zaidi. Na ukitaka kumuona Haruna ni mchezaji wa kiwango cha juu zaidi, mtazame katika michezo ya kimataifa. Nimemshuhudia uwanjani, uwanja wa Taifa, akicheza dhidi ya Zamalek, lakini pia nakumbuka na Ahli, alikuwa akicheza katika kiwango bora sana, lakini bahati mbaya mara zote alikuwa labda kama mara mbili akiwa akienda katika michezo ya marejeano alikuwa hapatikani katika michezo hiyo. Lakini ni kiungo ambaye alikuja kubadilisha taswira ya kiuchezaji ya Yanga katika eneo la kushambulia kutokana na ubunifu aliokuwa nao. Lakini moja kati ya mtu ambaye anahitajika pongezi kwa upande wa Yanga ni Abdallah bin Kleb. Huyu ndiye mtu ambaye alikwenda kumshawishi Haruna na baadaye kwenda kujiunga na Yanga, kwa sababu Haruna wakati ule alikuwa na mipango ya kwenda nje ya kwa maana kutocheza barani Afrika, lakini Abdallah bin Kleb alijaribu kuzungumza naye na kumueleza jinsi ambavyo project ya Yanga inaweza kumfaa Haruna, na baadaye Haruna akakubali. Na bahati nzuri msimu wake wa kwanza 2011 2012 akaweza kupata taji, lakini pia baadaye nafikiri 2013 na 14 alipata taji, na baadaye akaja kupata tena mataji mengine ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukitazama katika mazingira yake ameshinda kila kitu, ingawa kuondoka kwake msimu wa 2017 18 kwenda Simba, nafikiri lilikuwa ni tukio ambalo linawezekana lilimuumiza zaidi Haruna, kwa sababu ofa ya Simba ilikuwa ni ofa nzuri sana ambayo alipewa, lakini pia Yanga walikuwa wanamhitaji, lakini baadaye akaamua kusajili Simba, na bahati mbaya alikwenda Simba akiwa na majeraha.
Simba.
Lakini moja kati ya mechi ambayo inawezekana ilikuwa ni kumbukumbu nzuri sana kwa Haruna akiwa Simba ni mechi kati ya Simba na AS Vita, alipouruka mpira ambao ulikwenda kumkuta Clatous Chota Chama na kuweza kufunga bao.
Akiwa Simba. Yes. CAF Champions League.
Nafikiri ilikuwa ni tukio bora kabisa la Haruna akiwa ndani ya jezi ya Simba. Lakini kwa ujumla Haruna ni mchezaji ambaye mwenye ubunifu wa hali ya juu. Ameshinda kila kitu akiwa na Yanga, amefanya kila kitu akiwa na Yanga, na ndio maana aliporejea wakati wa dirisha dogo 2019 unaweza kuona ni Haruna ambaye si yule, ingawa aliweza kuisaidia Yanga katika mechi ya kwanza ya dhidi ya Simba na Yanga ambayo iliisha kwa sare.
Kuna uwezekano wowote kwamba kuondoka kwake Young Africans kwenda Simba kulitia doa kidogo kwa mapenzi yake kwa mashabiki wa Yanga, na pengine wako ambao hawakumfurahia hata aliporudi kutokana na kile kitendo cha kuondoka Yanga kwenda Simba wakati Yanga ikiwa katika wakati mgumu?
Yapo, ni kweli kuna baadhi ya mashabiki hawakufurahishwa kwa sababu wakati anaondoka baadhi ya mashabiki wa Yanga walichoma jezi yake. Ni vitu vya kawaida, hata barani Ulaya tumekuwa tukishuhudia baadhi ya mashabiki wakifanya maamuzi ya namna hiyo. Nafikiri wale mashabiki walikuwa wanajaribu kutizama mahusiano yao na Haruna baada ya kuitumikia Yanga kwa misimu 6. Kwa hiyo wao walikuwa wanaamini kwamba labda hawezi kwenda kuelekea Simba, lakini huu ni mpira wa miguu na yule ni mchezaji ambaye anategemea kulipwa ili aweze kuendesha maisha yake. Wakati mwingine katika maisha zipo ofa ambazo ni vigumu sana kuzikataa, na ndio maana Haruna alifikia maamuzi yale, ingawa katika moja kati ya mahojiano, moja kati ya matukio ambayo yeye binafsi alimuumiza ni yeye kuondoka Yanga kuelekea Simba, na ndio maana alitamani aweze kupata nafasi ya pili ya kuweza kuitumikia Yanga ili awaonyeshe mashabiki wa Yanga kwamba ni mtu ambaye anaithamini ile klabu, kwa maana ya ameweza kuitumikia katika mazingira yaliyokuwa bora, na naamini kwamba hii ni nafasi yake nyingine ya kuweza kuwaonyesha mashabiki wa Yanga pale ambapo atapokuwa ameagwa kwamba ni namna gani ambavyo amekuwa akiipenda klabu hii. Lakini mashabiki inabidi waweze kumuelewa kwamba haya ni maisha. Kwa hiyo mchezaji anategemea kulipwa kutokana na mpira, na ile ofa ya Simba kiukweli ilikuwa ni ofa ambayo ni ngumu sana mtu kukataa.
Na ni ofa ambayo ilikuwa ni nzuri Yanga, ambayo ilikuwa ni ungaunga mwana. Unakumbuka msimu wa 2017 18 ungaunga mwana.
Ndio, yes, dhofle hali.
Kwa hiyo kwanza Mwakisu kuna kitu amekizungumza hapo kuhusiana na mashabiki. Inabidi pia mashabiki wabadilike.
Umeona mchezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, hiyo sio, ni maisha hayo.
It's just life.
Kwa sababu inawezekana mtu ameweka mpunga mrefu ukatae.